Itapita. Ya? Mwanadamu akisema lami itoke Kotulo ifike Mandera, itoke Mandera ifike Wajir, itoke Wajir, itafika ama haitapita? Haya, sasa mmeanza kuelewa. Praise the Lord. Mwanadamu ako na power, ako na power. Na ndiposa why am I feeling so excited? I want to preach to that class of Christians ambao wanasemanga ya kwamba mimi najali Mungu tu. We utajali Mungu tu na utalala njaa. Mimi najali Mungu tu na mimi naogopa Mungu tu. My friend, ogopa Mungu, hiyo iko sawa. Usipoogopa pia wanadamu na kuwaheshimu, utalala njaa mpaka uanze kulaani huyo Mungu wako. Utaanza kumlaani kimakosa, na Mungu anasema utalala njaa because you are stupid. Ile chakula unastahili kukula iko mikononi mwa wanadamu. Wanadamu. So brothers and sisters, God has put power in the hands of people. So tunapozungumzia kuhusu divine connection, nataka nikutangazie ya kwamba wacha haya yako ni maombi yangu na wewe wiki hii, because katika safari ya maisha yako Mungu ameline up wanadamu ambao watakuwa baraka kwa maisha yako. I am a witness. Let me tell you, hakuna mahali popote my life increased bila mwanadamu kuhusika. Mwanadamu alihusika. Hata ushuhuda ambao nimekuwa nikiwapatia kila mara kwa mara ya kwamba mara yangu ya kwanza hata kupanda ndege, mwanadamu alihusika. Mwanadamu alihusika, akatoa pesa, akanunulia ticket, nikatoka hii nje ya nchi. Ni Mungu anapata mwanadamu katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikutangazie mwaka huu, may you meet the people. Mungu akusaidie tukutane na wale watu ambao Bwana ameweka kwa laini ya maisha yetu, ambao watakuwa baraka kwetu. Haleluya. Niambie baraka yoyote ambayo, niambie kama kuna mlango wote ambao utafunguliwa hapa duniani kwa maisha yako ambao mwanadamu hatahusika. Hata hiyo kampuni ambayo unatamani upate kazi ndani yake, mwanadamu ako hapo. Ukiingia hapo kuanzia tu kwa gate ni mwanadamu. Hawa wako na mashine watakupima ti, ti, ni mwanadamu ama si mwanadamu? Mpaka yule ambaye anafanya cleaning, hata yule anafanya nini, ni mwanadamu. Ni mwanadamu. So ombi letu this week, we want to pray for the people God will be sending into our lives so that they can be a blessing to us. Can I get an amen? That's why I want to say, continue praying ya kwamba ukazidi kukua katika kupata kibali na Mungu na pia na wanadamu. Kuna watu wako na roho ya rejection, roho ya kukataliwa. Unaweza kupata kwamba mbinguni unakubalika, hata Mungu amekukubali, mbingu imekubali, lakini hapo duniani utapata kwamba roho ya kukataliwa na wanadamu ikikuandama, utapata kwamba utashangaa Mungu ninayemwabudu yuko wapi? Kwa sababu roho ya kukataliwa na wanadamu ikikuandama, you can never have peace, you can never grow. Tunaomba ya kwamba tunaenda kuombea wale watu ambao Mungu anaenda kututumia katika maisha yetu. Na ndiposa ningependa tunapozungumzia kuhusu divine connection, for there to be, this year is the year of open doors. We are talking about open doors, divine connection for open doors. You need divine connection for there to be open doors in your life. You need men and women here on earth. You need to have favor. Yaani ukipata kibali na mwanadamu, mama, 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 mama. Angalia wale watu ambao walipata kibali kwanza na Mungu, alafu baadaye wakapata kibali na mwanadamu. Mama, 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 mama. Ya kwamba angalia mfano tu wa kwanza ni Esther. Esther alipata kibali kwanza Na wanadamu. Yesu alihitaji wanadamu akiwa hapa duniani, na ndiposa unapata vitu vilikuwa vinafanyika kwa huduma yake. Watu wanaleta vitu vyao. Simoni Petro anapeana mashua yake, mara mwingine anapeana kapuni lake, mwingine anapeana punda wake, mwingine anafanyia Yesu hivi, wengine wanatoa makoti yao wanatandika. He found favor with God and with men. Can I get a better amen? Yes, alipata kibali na Mungu. Tunapoona wakati wa ubatizo wake na sauti ikatoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni yeye." Yesu akapata kibali na Baba yake aliye mbinguni. Sasa hapa duniani alihitaji kibali na wanadamu so that his ministry could prosper. You need the favor of men. You need the favor of men. I pray today, Lord, that may I find favor with people. May I find favor with men. Pray for 1 minute. Pray for a few seconds that you might find favor with people. Ya kwamba upate kibali na wanadamu. Upate kibali na wanadamu. Ninakataa hii roho ya kukataliwa na wanadamu. Ya kwamba ukienda tu mahali popote, wanadamu wakikuona wanakukataa, wanakukataliwa. Ninavunja hiyo roho juu yako katika jina la Yesu, na ninakutangazia siku ya leo, popote utaenda, pata kibali na wanadamu. Haleluya! Pata kibali na wanadamu. Kuwa mtu wa kupata kibali na wanadamu, kuwa mtu wa kupendezwa, kupendwa na wanadamu katika njia ambayo inampendeza Mungu. So nirudi kwa divine connection. Divine connection ni wakati ambapo Mungu anakuunganisha na wanadamu ambao yeye mwenyewe amechagua wakakuwe baraka kwa maisha yako. Na katika huu mwaka, I want to declare prophetically, you are going to meet a new person ambaye atatumwa na Mungu katika maisha yako, na maisha yako hayatakuwa vile yamekuwa tena. Kama unapokea, sema "I receive." Let me tell you something. God can send to you one person ambaye atakuwa zaidi ya watu 40 ambao uliwahi kuwajua. Ah, you getting that? Are you getting that? God can send to you only one person ambaye atakuwa equivalent to 40 people you have known the rest of your life. In fact, hata nikiwaangalia wengine wenu hamjakutana na mtu ambaye Mungu ameandaa, na huu mwaka unaenda kukutana na yeye. I want to tell you, unaenda kukutana na yeye. You are going to meet that person. Na huyo mtu ameandaliwa na Mungu, na ile njia ambayo vile tuliamini Mungu Januari tumezungumzia about the presence of God going with us, na tukasema Mungu usipoenda nasi hatutatoka hapa, na tukasema Bwana, ni kwa nini tuliomba uwepo wa Mungu uende nasi? Ni kwa sababu Mungu anajua zile baraka ametuandalia. Tunaomba Mungu akatuongoze tukutane na wale watu ambao ameandaa watakuwa baraka kwa maisha yetu. Kuna watu 50 umewajua, kuna watu hapa 100 umewajua, lakini maisha yako hajawahi badilika, ungali tu vile vile. Nataka nikwambie, Mungu anaenda kukutumia only one person. One person ambaye anaenda kuleta a whole difference in your life. And it is happening right now. Wakati utakapokutana na huyo mtu, then it becomes divine connection. Divine connection because it is coming from God. Neno divine ni kutoka kwa Mungu ambalo Mungu ameliunda, and then connection ni yale ya kukutana, ni Mungu atakuwa ameunda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikupatie vipengele vingine how divine connection works. Because divine connection ni Mungu kuunganisha na watu ambao amekusudia wawe baraka katika maisha yako. Divine connection works through, number one, through people, through people. Divine connection, divine connection. Now, connection inakuja. What are you being connected to? You Are being connected to your destiny. You are being connected to your blessing. Nataka nikutangazie kwamba huenda kuna baraka Mungu amekuwekea mahali, na ili ufikie hiyo baraka, kuna mwanadamu anahitajika hapa katikati ili awe kiunganishi kati yako na ile baraka Mungu amefanya nini? Amekuwekea. Sasa hii inafanyika divine connection, na huyu mtu ambaye aliwekwa pale na Mungu ili akuunganishe na baraka ambayo Mungu amekuwekea, huyo mwanadamu anafanyika your divine connector, your destiny connector, destiny connectors. Mfano wa kwanza unapatikana, mfano sio wa kwanza, mifano ni mingi. First Samuel chapter 16. First Samuel chapter 16. First Samuel wa kwanza 16. First Samuel chapter 16. Haki tunaenda kuona a very perfect example of divine connection. Ili watu wa Mungu, ningependa hili jambo liwasumbue katika mioyo yenu. Yeah. Don't just receive this message na ukose kuifanyia kazi. Because I want to tell you this message is right in my heart, in my spirit. Ya kwamba tunahitaji tuombee wale wanadamu, tuombe Mungu kwa wale wanadamu ambao atawatuma wawe kiunganishi na baraka zetu. Na tunapoenda kuomba hayo maombi, nataka nikwambie a miracle. Miracles are going to explode in this assembly in the mighty name of Jesus. Because kuna wakati shetani wanawajua wale watu. Shetani anaweza kujua ya kwamba mtu fulani ameandaliwa mahali akuwe baraka kwa maisha yako. Shetani anaweza kuharibu hiyo mpaka ukapata umepoteza baraka nyingi. So wacha ikakuwe burden kwa moyo wako kuomba maombi ya kwamba Mungu, wale watu umeamua wataniunganisha na baraka zako, ninaombea wale watu Baba, ya kwamba nipate kukutana na wao. It should be a prayer item. Don't just listen to this message and feel good and go home and not work on this message. We need to work on this message. First Samuel 16 from verse 14, from verse 14, from verse 14. Kwenda pale chini, mniruhusu nisome. Maandiko yanasema, but the spirit of the Lord departed from Saul. Wacha nisome hii Kiswahili from verse 14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Mungu Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake walioko hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokukujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vyema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, mkaniletee. Mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, now this one is a divine connector, a destiny connector. Akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese kule Bethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akatoa punda wa kuchukua na punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana. Daudi akapata kibali na wanadamu, akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa Silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali muache Daudi asimame mbele yangu, maana amepata ama ameona kibali machoni pangu. Na Bwana ayabariki maandiko. I said Bwana ayabariki maandiko. Now, sikilizeni. Hapa hii ni nafasi ya kazi State House. Si ndio? Because kazi ilikuwa imepatikana State House. Mapepo yalikuwa yanasumbua Sauli na ikahitajika mtu ambaye anajua kuimba nyimbo za utukufu, praise and worship, ambaye anaweza kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu na kucheza anointed music, ambaye akikuja kuimba hizi nyimbo na kucheza anointed music, huyu pepo ambaye anasumbua Sauli atamtoka. Because watumishi wa Sauli walielewa the power of anointed music. Can I get an amen? Sasa imagine kuna opportunity ya baraka katika State House na Daudi, State House iko Jerusalem na Daudi ako Bethlehem. Sasa watu wanajadiliana, imagine katika State House mkutano umekaa, kuna mtu anahitajika hapa State House afanye kazi ili mfalme apate kupona kutokana na nguvu za mapepo. Ni nani atapata hii kazi? Palikuwa na mwanaume mmoja pale alisema mbele ya mfalme, mfalme, nimemuona mtoto mmoja mwana wa Yese kule Bethlehem ambaye anaitwa Daudi. Ni mtu mzuri, Mungu yuko pamoja naye, anajua kucheza kinubi kwa ustadi na anamtumikia Mungu. Na huyu mtu mmoja akamwambia mfalme, huyo kijana akikanyaga hapa, shida yako yote itakuwa imekwisha. Those are destiny connectors. I said those are destiny connectors. Ninakutangazia siku ya leo ya kwamba si upate kibali na wanadamu, ili jina lako litajwe mahali ambapo kuna opportunities. Hallelujah. Jina lako litajwe mahali kuna opportunity. Imagine mtu mmoja tu aliposema namna hiyo, msafara uliondoka kwenda Bethlehem kwa nyumba ya Yese. Yese alikuwa amekaa tu jioni, Daudi alikuwa amekaa tu jioni, anaona watu wanaingia, wanamwambia tunataka kijana abebe kinubi, abebe kinubi, aende State House akafanya kazi. You can imagine divine connection. Mwanadamu alihitajika ili Daudi akanyage State House. Nataka nikwambie kuna mwanadamu anahitajika ili wewe ufike the next level. Ombea wale wanadamu ambao Mungu amewaweka. Nataka nikwambie, ona, Mungu mwenyewe, Nixon, Mungu hakwenda kuchukua Daudi kutoka kwao, akambeba na malaika, akampeleka State House. Si Mungu amefanya namna hiyo? Lakini Mungu hakufanya namna hiyo. Mungu alihitaji mwanadamu. Mungu alinena kwa mwanadamu mmoja ambaye aliambia mfalme, ninamjua mwana wa Yese. Kuna watu wanakujua. I said kuna watu wanakujua. I said kuna watu wanakujua. I said kuna watu wanakujua. Yeah. Unajua ukiniambia unanijua, swali ambalo nitakuuliza next ni unanijua vipi? Kuna wengine wenu mnajulikana na watu tu kwa sababu ya kujulikana, lakini kuna mtu mmoja ambaye anaweza kupeana recommendation yako mahali kuna opportunity mpaka upate umepata just a simple phone call because your name was mentioned in the ministry of opportunities. Hao ndio watu tunaombea ya kwamba Mungu, wale watu umeweka wataje majina yetu mahali kuna manono, mahali kuna mema, tunaombea wale watu. Wewe ombea watu wangu, mimi naombea wangu.
You the truth, you have two people this year. You have two people this year. You have two people. You have two people who will become your destiny connectors. So divine connection works through people. The bottom line is God has lined up some people along the path of your life's journey who will be a blessing, wale watakaokuunganisha na baraka. Sasa imagine Daudi aliunganishwa na baraka, mwanadamu huyu ambaye alisema ninamjua, ninamjua, ninamjua. Nataka nikutangazie mtu wa Mungu ya kwamba hata kama utajulikana na watu 300, wacha kujulikana na mtu mmoja ambaye atakurecommend kwa ajili ya kuendelea katika maisha haya. Praise be the living God. Yes. So I am provoking your spirit so that you must make this one to be your prayer. Mimi naendelea kuchallenge tu ya kwamba mlango, kama mnaamini mwaka huu ni mwaka wa mlango uliofunguliwa, mlango huu ambao uliofunguliwa, mwanadamu anahitajika. Mwanadamu anahitajika. Ile simu ambayo utapata si Mungu atakupigia. Kuna mazingaombwe ingine ambayo inaitwa makanisa ambayo inasema Mungu mwenyewe anapiganga simu, wanakupeana namba. This church, nataka nikwambie, si Mungu atakupigia, ni mwanadamu atakupigia. I said ni mwanadamu atakupigia. Utapokea simu kwa mwanadamu. Can I get an amen? Na wengine wenu katika huu mwaka mnaenda kuwa surprised. God is going to surprise you. Kama tu vile alisurprise David. You can imagine how many kilometers Jerusalem and Bethlehem. Some kilometers. Alafu sasa Daudi anapoenda State House bwana, akakutana na yule jamaa ambaye aliongea jina lake mbele ya mfalme. Mimi nataka nikwambie siku ya leo, unaweza kuwa unaishi tu hapa Kangemi ama Kayole kule kwenye katibu wetu anaishi, lakini Mungu akitaka tu jina lako litajwe mbele ya President Ruto, inawezekana. I said inawezekana. I said inawezekana. Unaweza kuwa unaishi tu hapa Kangemi, lakini Mungu akitaka kwamba jina lako litajwe kwa mtu kule Amerika ama Britain ama wapi Germany, inawezekana. Kama unaamini inawezekana, raise up your hand. Inawezekana. Sema Bwana Yesu, jina langu litajwe mahali penye sijui. Jina langu litajwe mahali penye sijui. Jina lako litatajwa mahali penye hujui, ndugu yangu, litatajwa na unakaa tu hii Kangemi, na utapata tu a phone call is coming to you to locate you. Hii Kangemi utaondolewa tu kwa hii Kangemi na ujikuta mahali ambapo unashangaa, na utaona hakika huu ni mkono wa Bwana. Now through people, God can work through people as divine connectors, as destiny connectors. Jambo lingine ambalo divine connection works through ni through circumstances, kupitia hali